Moja kwa moja mtazamaji, tunang'oa nanga kutoka hapa katika chumba cha matangazo jijini Nairobi. Ni kujuze taarifa ya kusikitisha, ambapo tukianza na taarifa ya kwanza ni kwamba wachimbaji migodi 18 wameokolewa huku juhudi za kuokoa wengine wawili zikiendelea baada ya kufunikwa na mchanga usiku wa kuamkia leo walipokuwa kazini katika mgodi wa Museno katika kaunti ya Kakamega. Kulingana na mwenyekiti wa wachimbaji dhahabu wa eneo bunge la Shinyalu, Samuel Makala, wachimbaji hao 20 waliingia kazini kama kawaida kabla ya mkasa huo kutokea. Kamanda wa polisi wa eneo hilo Daniel Mukumbi amethibitisha tukio hilo na kusema kuwa shughuli ya uokoaji zinaendelea kwa ushirikiano na vikosi vya dharura. Aidha, naibu mwenyekiti wa wachimbaji madini kitaifa na kiongozi wa Regional Reliance Patrick wa Makule amewatahadharisha wachimbaji madini dhidi ya kuendelea na kazi bila vifaa vinavyohitajika. Hebu kwa sasa tuungane naye mwandishi wetu wa habari Violet Auma atujuze mengi zaidi. Violet.
Asante sana, tunakujeni moja kwa moja kutoka eneo la Museno ambapo kunadaiwa watu waliweza kufunikwa hiyo jana usiku na mchanga katika mgodi walipokuwa wanachimba, na hivyo basi inadaiwa kwamba watu wanane waliweza kuokolewa hiyo jana. Shughuli inaendelea kwa sasa, na badala ya kuandikia mate, wacha niwalete tu wakazi wazungumze nasi, maana niko na familia hapa ambao watu wao wameweza kufunikwa na mchanga na bado shughuli hiyo inaendelea kwa sasa. Mama, naomba usonge kidogo, tueleze majina yako. Umesema ya kwamba mtu wako yuko pale, tuelezee ulipata vipi habari ya kwamba mtu wako amefunikwa na mchanga pale?
Nilipigiwa simu.
Tuanze kwa majina.
Kwa majina naitwa Maximila Sisika. Hakuwa anafanya hiyo kazi, lakini nimesikia tu alikuwa ameanza kufanya hiyo kazi. Ako na mke na watoto wawili. Na tena nasikia alikuwa amejifungua tena, hata amemaliza wiki 2 kama amejifungua.
Okay.
Kwa majina yangu naitwa Hussein Mwanji Alusa, nikiwa mwenyekiti wa nyumba kumi. Wakati nilipokea ripoti kwamba hii kijiji watu wamezama kwa shimo, niliweza kufanya bidii nikapiga simu kwa polisi na jana hiyo ikawa watu 8 wameokolewa. Leo wametoka watu 10, lakini kwa sasa watu wamebaki kwa shimo na tuna matumaini watu 3 bado wako ndani. Sasa ile kitu ningesema serikali yetu tukufu ni tuwe na mambo madili ya kuhifadhi watu wetu, kwa sababu hii mambo ya wizi ilikuwa imekwisha. Hii watu ya kuchimba migodi wamefanya wizi ikapungua. Na ile ningependa serikali yetu tukufu mumake sure kila police station iwe na gari ya kutosha. Hii hayaka wana gari mkepe mkepe, wanaweza kuwaita instead ya kutafuta gari wanatafuta mapikipiki walete kwa site. Lakini kama wangekuwa na gari kabisa kamili mara moja naweka maaskari. Siwezi kusema maofisa wanasembea kazi, hapana. Nyinyi serikali kuu ndio mnasembea kutupatia magari. Watu ambulance wako sawa. Gavana wetu wa Kakamega hayuko sawa kwa kazi.
Labda niulize tu kwa baadhi ambao wameweza kuokolewa, kuna yeyote ambaye ameripotiwa kufariki?
Sisi wale watu hatuna matumaini wale wamebaki kwa shimo. Lakini kwa wale watu wameenda Kakamega hatujafuata ripoti kupata kati ya watu 10 kuna mtu amekufa, kwa maana wametoka hapo wakiwa hai wanapumua. Watu 16. Sasa hii watu 16 wanapata ripoti hivi za habari za bunde mmoja amekufa. Kwa hivyo ile kitu ningependa kujua tu serikali isaidia watoto vifaa, kwa sababu hii kuchimba gold kumeokoa wananchi, ile wizi ilikuwa inaendelea kubwa na kukatakata watu.
Nikisubiri kutoka kwa maafisa wa polisi hususan au CPD eneo hili kuweza kutueleza tu ni kipi ambacho kilijiri haswa na vile vile ni watu wangapi wameweza kuokolewa. Habari ambayo tumepata ya kwamba watu tayari 16 wameweza kutolewa na ni habari ambayo nilivyosema hazijathibitishwa. Tunasubiri kinara wa polisi eneo hili kuweza tu kutupa habari kamili. Kama ulivyosikia kutoka kwa viongozi na vile vile wakazi eneo hili, wanasubiri tu kuona ni kipi haswa kitakachojiri, huku wakisubiri kuona wapendwa wao wakitolewa pale wakiwa salama salmin. Narudisha kwako studioni.
Naam, asante sana Violet Auma ukiwa maeneo hayo kwa kufuatilia taarifa hiyo ya kusikitisha.